Kesi ya Diddy kila siku inakuwa na sura mpya, yaani leo utasikia watu wangapi wameshtaki, kesho watu wangapi, kesho watu wangapi. Sasa hivi unaambiwa watu 1200, 12,000 actually. Oh! Wamepiga simu kulalamika kuhusiana na Diddy, yani wamepiga simu kushtaki kuhusiana na Diddy kwa siku moja, watu 12,000. Can you imagine that? Man, kesi ya Diddy ni kama, yani kila siku inakupa sababu ya kusema yo, kwa heri Diddy, kwa sababu hii hutoboi. Yani utakosekana na hatia kwa watu wote hawa. Yani it's crazy out there, yeah? So nataka nikupe hii story kuhusiana na Diddy kwa sura ya leo ikoje, maana kila siku kesi ya Diddy ina sura mpya. Anyways, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Niko hapa na Goldberg, wanahakikisha vibe yako ni calm kabisa. You know? Tada! Yes, niko nao hapa. Wanahakikisha kwamba mi niko na calm vibe ili kukupa wewe vyote vinavyoendelea kwenye entertainment industry. Lakini pia niko na Mtash Motors, mambo ya vroom vroom hatari. Niko nao hapa, kama unataka gari yako, Akachube Road ndo makao makuu ya ofisi zao. Lakini pia unaweza ukacheki Instagram kama mtashi_motors, wanapatikana hivyo. Lakini pia niko na Webline Computers, wao wanahakikisha kwamba wewe usumbuki na mambo yanakuwa mswano kabisa kwako. So kama unataka laptop, unataka gaming laptop, unataka accessories zake, sijui mouse, sijui nini, make sure wacheki. Instagram ni webline_computers, wanaitwa hivyo, wacheki huko. Lakini pia niko na Magic Builders International, King of Sites. Wewe unataka kujenga, make sure una consider bidhaa kutoka Magic Builders International, kwa sababu kama sio hivyo, ni nini unafanya? Wewe unafanya nini babu? Make sure una consider hizi bidhaa kwa sababu ni imara kweli kweli. Sikwambii tu kwa sababu nikwambie unisikilize, nakwambia kwa sababu natamani utumie alafu utakuja kunishukuru, right? Oh yes, niko nao hapa. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Diddy, Puff Daddy, Dead Money, Brother Love. Bana, hii ni ripoti mpya ambayo inasema wakili anayewakilisha watu 120 ambao wamemshutumu Sean Combs Diddy kwa utovu wa maadili ya ngono aliripoti kwamba watu 12,000 walipiga namba ya simu iliyoanzishwa kwa ajili ya mtu yeyote mwenye mashtaka dhidi ya Diddy kuipigia na kushtaki ndani ya masaa 24 tu. Watu 12,000 walipiga simu. Na kama unakumbuka mama yake jana alikuwa ina trend ile statement yake kwamba inabidi kijana wake asikilizwe kwa sababu hana hatia. Unajua mama, mama anayabeba ya mwanaye kama yake. So anasema kijana wake asikilizwe kwa sababu hana hatia. Lakini I don't know, watu 12,000 ni wengi. You guys, I don't know, Diddy akitoboa Mungu yuko upande wake. Lakini ndio hivyo. Anyways, kama una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now.